Akizungumza mara baada ya kumaliza doria hiyo, mkuu wa operation Kamandi ya Kusini Luteni Mlingi Maganga Bwire amesema hatua hiyo kusafirisha magendo inasababisha kuikosesha serikali mapato, hivyo kwa kushirikiana na mamlaka husika wanaendelea kudhibiti hali hiyo isiendelee kutokea.
Tumekamata magendo ya bidhaa mbalimbali zikiwemo vierehani, kompyuta nyingi hizi, laptop, kanga, vitenge pamoja na sigara nyingi. Ya kushangaza kwamba Zanzibar hamna kiwanda cha sigara, lakini sigara nyingi katoni kama hizi zinasafirishwa kutoka Zanzibar kwenda Tanzania bara, ambako nje ya kisiwa hiki ambako ndo kuna viwanda vya sigara. Kwa hiyo dhahiri ni kwamba sigara hizi zinatoka nje hapa kama lango tu la kupitia.
Mkuu wa Kamandi ya Kusini Kamanda Bakari Salum Othman amezitaka mamlaka husika kuchukua sheria pindi magendo yanapokamatwa ili kudhibiti upotevu wa mapato ya serikali.
Kufuatia kitendo hichi, tunazitaka mamlaka za kisheria kuchukua hatua kali za kisheria kwa mujibu wa sheria ili kuhakikisha kwamba mapato ya serikali yanayotokana na kodi yanapatikana kikamilifu. Na wale wote ambao tutawakamata tutawafikisha katika mamlaka za kisheria ili sheria ichukue mkondo wake.
Nahodha wa boti iliyoshiriki katika operation hiyo LS Kasim Nasoro Juma amesema majahazi hayo wameyakamata katika doria za kila siku walizokuwa wakizifanya.
Kwa hiyo tunatoa wito kwa wale wote ambao manahodha wanasafirisha magendo, basi sisi kikosi maalum cha kuzuia magendo KMKM tutapambana nao.
Ummul Kulthum Abdallah wa ZBC.
Hii ni ZBC Habari.